Asante kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Watoto wadogo wa kike zaidi ya 47,000 wapo hatarini kulazimishwa ndoa za mapema. Na wabunge wa Marekani wamjia juu Trump baada ya kusema uchaguzi wa rais utachakachuliwa. Taarifa zaidi na Walugano Mwakalobo.
Umoja wa Mataifa umesema watoto wadogo wa kike zaidi ya 47,000 wapo katika hatari ya kulazimishwa kushiriki ndoa za mapema kila siku duniani. Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa kutathmini idadi ya watu duniani wa Umoja wa Mataifa UNPFA, Dr. Babatunde Osotimehin amesema kila siku mabinti 47,700 kati yao wenye umri usiozidi miaka 10 wapo katika hatari ya kulazimishwa kuolewa. Nao Umoja wa Afrika AU umeanzisha uchunguzi ili kubaini ni katika mazingira gani askari wa kikosi cha AMISOM nchini Somalia walifanya mauaji dhidi ya raia. Mkuu wa kikosi cha AMISOM Francisco Madeira amesema uchunguzi umeanza kuhusiana na tukio hilo ambapo ufyatuaji risasi dhidi ya raia umedaiwa kufanyika wakati askari hao wakipekua msafara mmoja wa watu ili kujua utambulisho wao. Karibu askari jeshi 22,000 wa Umoja wa Afrika walitumwa nchini Somalia mwaka 2007 ili kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Nihitimishe kimataifa huko nchini Marekani ambapo baadhi ya wabunge wa Republican wamesema msimamo wa mgombea urais wa chama hicho nchini humo Donald Trump kutoweka wazi kama atakubali matokeo ya uchaguzi kunatia doa mfumo wa siasa wa Marekani. Trump katika kampeni zake za uchaguzi amesisitiza kuna uwezekano wa kufanyika udanganyifu na wizi wa kura katika uchaguzi ujao wa rais nchini humo.